Na mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa wikendi inakuendea vyema popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Na kwa kuanza taarifa zetu usiku wa leo ni kwamba viongozi wa dini tofauti tofauti katika kaunti ya Kakamega wamekongamana hii leo kwa lengo la kukuza amani, umoja na kujifunza jinsi ya kusuluhisha migogoro kama njia mojawapo ya kuleta suluhu la amani na ushirikiano miongoni mwa mengine. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ametuandalia taarifa hiyo kwa kina wake.
Haya ni kwa mujibu wa Amina Jamal, mfanyakazi wa kaunti ya Kakamega na mmoja wa viongozi kutoka dini ya Kiislamu waliotangamana na washirika wa dini ya Kikristo kufanya mazungumzo katika kaunti ya Kakamega chini ya mradi wa Jisra kwa lengo la kukuza imani na umoja miongoni mwao. Amina anasema kuwa kwenye mradi huo washirika wa dini ya Kiislamu wanatangamana na wale kutoka dini ya Kikristo wakijifunza mila kutoka dini hizo tofauti ili kujenga umoja miongoni mwao kutoka dini hizo. Amina aliongeza kuwa mradi huo wa Jisra umewasaidia sana wao kama wanawake viongozi kwenye uongozi kujua haki zao na kupata elimu ya jinsi ya kusuluhisha migogoro kama vile ile ya Gen Z inayoshuhudiwa kila kukicha. Aliongeza kuwa wanapokuwa na mgogoro wowote, njia mwafaka ya kutoa suluhisho ni kupitia mazungumzo. Mradi huo wa Jisra hauendelezwi tu katika kaunti ya Kakamega bali pia kaunti zingine.
Kwa majina naitwa Amina Jamal. Mi ni nafanya kwa county na leo hii tuko hapa kwa hii program inaitwa Jisra, na Jisra ilianza kitambo na tumekuwa tukisoma different cultures za different denomination. Kama Waislamu tumejua Wakristo wanafanya nini na Wakristo pia wameunderstand Waislamu wanafanya nini. So that one has brought some cohesion between the Muslim and the Christian. Okay, this Jisra has brought about cohesion whereby imetusaidia kujua some of the policies, imetusaidia kujua rights zetu, especially as women in leadership. Imesaidia the youth, imesaidia mambo hii ya sahi, kama for example mnaona Gen Z, hii mambo ya conflict. So Jisra has really helped us to understand and also to learn more about conflicts, especially in Kenya. The program is all over. It's not only in Kakamega County, but sasa tunaona kwa Kakamega County imetusaidia sana, but they run all over the Kenya.
Wasiwe wakiona sasa.
Kwa upande wake, Kasisi Boaz Ngaira anasema kupata elimu ya uelewa wa matukio yanayoshuhudiwa ni miongoni mwa malengo yao katika kukongamana kwao chini ya mradi huo wa Jisra kutafuta suluhisho katika masuala ibuka nchini. Ngaira anasema kuwa ukosefu wa ajira umekuwa kidonda ndugu miongoni mwa vijana, akiweka bayana kuwa kukongamana kwao na mazungumzo yao yatawasaidia kupunguza joto la ukosefu wa ajira haswa miongoni mwa vijana wa kizazi hiki cha Gen Z.
Its main aim is to do an integration program so that we can get a common understanding between what is happening in Kenya, if it is being felt downward the line in the religious organizations, and how we can bring a solution to such a mayhem that is just taking place through the Gen Zs and even the elderly people, the complaints that are being raised all over the country, tuone vile we can come up with a solution to help our country move on and move forward. People have graduated, they have had their certificates, good certificates, but they don't have employment at all. So we are trying to come up with a way on how we can cool down the tension that is amongst them, and together we look for a solution on how to settle what is itching in their hearts. So far, employment is actually not readily 100%, but through this kind of dialogue, we can look for a better way to calm down the chances, and they focus on the future so that Together, the religious organizations and the government can dialogue to find out a common solution on how to live amicably and in peace, and how we can engage each and every person doing something for the common good of all and for a better future.
Kwa upande mwingine, Ngaira ameunga mkono ujenzi wa kanisa katika makao makuu ya Ikulu kule Nairobi.
As a religious leader, I don't see an objection as to why the church should not be built at the premises of the State House, simply because God is supreme above all else, above our leadership as well. So when a church is raised up somewhere in any locality, regardless of whether it's at the State House catchment or even outside, that church is meant to worship God. So we support that freely.
Michael Sifuna, Pendo TV, kaunti ya Kakamega.
Na onyo imetolewa na viongozi wa upinzani kuhusu tetesi za kuiba kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega kwenye kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo hilo, kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa ameibua madai kuwa serikali ina mpango wa kuiba kura, huku akiwataka vijana kuwa tayari na kulinda kura zao. Aidha, wamepinga vikali suala la kupunguza karo ya wanafunzi wanaofadhiliwa na serikali kutoka shilingi 22,000 hadi 16,900.
Oscar Sudi akisema ati kura ya Ruto isipojaa wataiba waongeze. Nimesikia Senator Cherargei wa Nandi akisema wataiba kura waongezee Ruto. Nimesikia mama Msomali kutoka Northeastern akisema wataiba kura waongezee Ruto. Watu wa Malava, ninawauliza, mtakubali kura yenu ya Malava iibiwe? Mtakubali kura yenu iibiwe? Sisi twataka Bwana Ruto ajue, when it quacks like a duck, walks like a duck, it's a duck. Twajua umejua Bwana Ruto, wewe ni one term, unapanga kuiba kura. Usijaribu kuja Malava uibe kura ya watu Malava, sawa sawa? Gen Z wa Malava, muko tayari? Mtalinda kura zenu?
Tunajua kwamba wanafunzi wetu ambao wako secondary school mambo ya karo ni shida. Jana waziri wa finance amepunguza capitation kutoka shilingi 22,000 hadi 16, si ndio? Taarifa ndio hii, mwambie Rais Ruto ya kwamba tuko na mpango, badala ya kupunguza kutoka 22,000.
Na mtazamaji, walezi wa watoto wanaoishi na changamoto maalum za kimaumbile kutoka kaunti ya Laikipia wamepokea mafunzo ya kuwasaidia kulea watoto hao kwa njia inayostahili. Mpango huo unawapa mbinu tofauti tofauti kama vile huduma za kwanza, kuwatia moyo na kuwaelimisha jinsi ya kutumia dawa wanazopewa hospitalini. Wakiongozwa na shirika la Arise and Shine kwa ushirikiano na Bethany Kids, wanasema mafunzo hayo yananuia kuwasaidia watoto walio na changamoto za kimwili na hata kisaikolojia. Kamishna wa kaunti hiyo Gilbert Kitiyo alipongeza mpango huo na kuwarai wazazi walio na watoto wenye changamoto kama hizo kuwatokeza. Naye waziri wa kaunti hiyo David Ekwam aliangazia uwepo wa 5% ya ajira na huduma ya bure ya afya kwa watu walio na changamoto za kimaumbile.
Kwa kujitolea kuchunga wale wenzetu wako na ulemavu na mambo mengine. Na kitu ambayo inatufurahisha hapa ni kwamba hawa caregivers wana operate kutoka nyumbani, wanafanyia hiyo caregiving environment ya nyumbani, si kwamba wamewekwa katika sehemu moja.
Katika gatuzi la Kericho tayari tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kuwa wale ambao wako na disability wanatengewa nafasi zao. Pili, katika ile assessment kupitia kwa shule tunafanya ili tuweze kujua hawa watoto wanaweza pelekwa wapi, wanaweza kusaidika vipi. Pale hospitalini pia, mahospitali zetu zote za Kericho, the level 4 and level 5 hospital zinaweza kufanya assessments, medical assessments, na tuko tayari. We have an able team and we fast track their movement whenever they come to the hospital so that their They can be taken care of.
Caregivers wamekuja kutoka sehemu mbalimbali hapa Kericho, wamejumuika nasi na pia tumeweza kupata marafiki zetu ambao partners ambao wamepartner nasi sana sana Ministry of Health wamejumuika nasi na tumeweza pia kupata County Commissioner amejumuika nasi na ameweza kukaa nasi tukasemezana naye na pamoja na caregivers. So siku hii ni hafla muhimu sana kwa caregiver ambao wamekuwa na changamoto kulea watoto wao. Hasa unapolea mtoto mlemavu, mara nyingi maisha yako huwa sio rahisi sana, unahitaji kuja pamoja ili ujumuike na watu wengine ili kwamba maisha yako pia iweze kuwa rahisi kidogo.
Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wamepuuzilia mbali madai kuwa chama hicho kinasambaratika. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi wakuu wa chama cha ODM wamepuuzilia mbali madai kuwa chama kinaendelea kusambaratika, wakisema chama kinaendelea kuwa na umoja na umakini. Wakizungumza wakati wa mkutano wa wajumbe huko Kakamega, viongozi wakiongozwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga walithibitisha kwamba ushiriki wao katika serikali ya Kenya Kwanza kupitia makubaliano ya msingi mpana na Umoja wa Kidemokrasia UDA unaoongozwa na MOU. Viongozi hao pia walimuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho cha ODM Edwin Sifuna, wakiunga mkono usemi wake wa hivi karibuni aliyoutoa kuhusu mwenendo na mtindo wa uongozi ndani ya UDA.
Point number 8 inasema fight against corruption. Sasa Sifuna aweke signature ya fight against corruption, alafu yeye anyamaze corruption ikifanywa.
Jambo ambalo tunataka baba afuatilizie ni ile MOU ambayo alitia sahihi na William Samoei Ruto. Na mimi nashukuru sana ile demokrasia ambayo iko kwa chama.
Sisi kama chama hakuna siku tumekaa na tukasema ati mtu mwingine 10 bila break.
Nikasema, why is this young man contradicting the party leader? Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna. Nyinyi ni shenzi sa.
Hata wewe kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia wewe ujieleze. Kama hauna namba ya Yvonne Okwara sema saa hii nikupatie. Hao watu akiwemo huyu baba Raila Amolo Odinga, siku ile wataniambia Sifuna, sasa wewe umeanza kuwa na maadili tofauti na chama, nitawaachilia hii kiti bila fujo.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Ye ndio ni mouthpiece ya chama.
Na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto, na wewe unasema kinyume. Basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha OD.
Michael Sifuna, Pendo TV, kaunti ya Kakamega.
Asante sana Michael kwa taarifa hizo. Na mtazamaji, ushirikiano kati ya Uingereza na Kenya umeweka masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, sayansi na teknolojia kuwa nguzo kuu ya ajenda yake na kufungulia milango kwa mawazo bunifu na suluhisho la kuimarisha mazingira katika kutuza washindi wa Earthshot Prize. Ushirikiano huo mpya umewapa jukwaa wavumbuzi wa Kenya kama Charlotte Magai na Francis Nderitu katika makabiliano dhidi ya uchafuzi wa mazingira, uhaba wa chakula na changamoto za nishati safi kwa kutumia suluhisho za kiasili ambazo zinaweza kuigwa duniani kote.
Spirit of the Earthshot Prize, this idea of creating solutions, bringing together technology, coming up with some really brilliant ideas, but then critically exposing them to the world so that they can be adopted.
How I benefited was I was able to share on stage about the work that I'm doing and the impact the Earthshot Prize has had on my organization over the last 2 years.
And so this kind of prize was not only a validation for the work that we have been doing in the last few years, But also it came at a point where we needed it to expand and accelerate our operations to reach more farmers, more fishermen, and most importantly to reduce food loss.
Na kwa kutamatisha taarifa zetu usiku wa leo ni kwamba amani, ushirikishwaji na vilevile diplomasia ni baadhi ya mambo ambayo yanastahili kuangaziwa kama njia mojawapo ya kuleta amani na kuzuia migogoro katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Wakizungumza katika kongamano la kikanda la IGAD, washikadau mbalimbali katika baraza hilo wamesisitiza kuhusu kuwepo kwa mwelekeo na maadili, wakisisitiza kuwa viongozi wanastahili kudumisha usawa na kufufua mazungumzo katika maeneo yanayokumbwa na machafuko. Aidha, katibu mkuu katika masuala ya nje Daktari Korir Sing'oei ameongeza kuwa pana umuhimu wa kuwahusisha wanawake na hata vijana katika michakato ya kusaka amani.
The Protection Against Domestic Violence Act 2015 and the Sexual Offences Act 2019, alongside a rigorous gender-based violence monitoring and evaluation framework.
Wisdom is more than authority. Our elders can cross any kind of authority and power and resolve any kind of conflict in the society.
And we're not just dealing with interstate conflicts, but conflicts within the state itself are what bedevil our continent. Our continent today is experiencing about 35 different sets of conflicts that are craving for
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila tu kukutakia usiku mwema. Tukutane kesho kwa makala ya wikendi. Mimi ni Elizabeth Mwibanda.